Huwa ni vitu vinatokea mara chache. Kwa hiyo hata watu kuwa na huo umakini wa kujua nini ambacho kinatokea, mara nyingi mpaka wamfuate Boimanda kwanza au wamfuate Kasongo, hebu tuambie kikiwa kimetokea hiki na hiki nini kinatokea.
Tuambie
Ah, bana mwenye magoli machache ya penalti ndio anakuwa anapewa kiatu, au bana ikitokea mtu mwenye assist nyingi ndio anakuwa. Lakini mimi ambacho nakifahamu ni kwamba magoli machache ya penalti huwa mara nyingi ndio anakuwa considered. Japokuwa katika ile vita ya mchezaji bora wa msimu huwa ndio inaangaliwa contribution sasa, yani magoli uliofunga, assist ulizotoa, chances created ulizofanya, kama ni mlinda mlango umefanya saves ngapi, una clean sheets ngapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini race ya ufungaji inaamuliwa hivyo, lakini kuna vita mpya sasa ambayo imekuja kuwa introduced, vita ya mchezaji bora wa msimu.
wa msimu
Hapo ndio kuna kazi, na tarehe 12 pale Tanga watu katika vitu ambavyo watakuwa wakisubiri ni kumjua MVP wa msimu 2022-23 ni nani, na naamini kabisa kwamba yani katika watu ambao wana kazi ngumu, wana kazi ngumu na wako katika chungu cha moto, basi ni wale watu ambao kwenye kamati ya tuzo.
kitawaka kamati ile.
Yeye shule wanayo.
Umetangaza goli 7 za Saido kwenye mechi mbili mfululizo, unajisikiaje na ilikuwaje leo ulivyotangaza zile goli mbili sasa?
Exactly. Yeah, nakwambia kama nilivyokuwa nakwambia, yani nilikuwa na kazi ya kusutuma salamu. Yani nilikuwa nafanya kazi ya kusutuma salamu. Bwana, salamu zimetumwa Mbeya. Huku mamba ameweka goli la 16. Baada ya Mayele kufunga, unajua vitu ambavyo sasa hivi viko digital, yani vimekuwa digitally simplified.
Watu walikuwa wanachungulia
Ulikuwa unaangalia tu kwamba dakika 34 Mayele amefunga. Unaambia Saido, zimetumwa salamu huko. Kuna mwamba kafunga goli la 17. Kwa hiyo mimi binafsi huwa najisikia vizuri kila ninapotangaza magoli. Haijalishi anafunga nani, haijalishi anafunga kwa staili gani, lakini commentator siku zote huwa furaha yake ni kutangaza magoli. Na hiyo ndio highest moment of the game. Yani hakuna mtu ambaye haenjoy highest moment of the game unless hayo magoli yakiwa yanafungwa, yeye yanafungwa alafu hayafungwi katika namna ambayo wewe unataka yafungwe. Kama yanafungwa, timu yako inafungwa, unaweza ukakaa ukajisikia vibaya. Lakini mimi binafsi ninapotangaza magoli ambayo ni mazuri actually, kama leo amefunga magoli mazuri, mechi iliyopita Saido amefunga magoli mazuri. Kwa hiyo all in all nimeenjoy kutangaza mechi mbili ambazo zilikuwa zina magoli 7 ya Saido, lakini ni mechi mbili ambazo zilikuwa zinahuisha vita mpya ya ufungaji ya kiatu cha ufungaji bora.
vita mpya, yes.
So kwangu mimi kama mtangazaji ilikuwa ni
Nataka kujua lile goli la pili ambalo ni la 17 nafikia Mayele, ulilitangaza kwa emotion gani?
hilo ndo ambalo nafikiri limekausha hii sauti. Yani hilo ndo ambalo yani kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza.
Tusikie hapo maneno uliotamka.
Unajua kulikuwa kuna maneno mengi ya Kiingereza yani.
Kizungu kilikuja chap chap.
Kilikuja yani sijui kilitokea wapi. Yani sijui kilitokea wapi, lakini kulikuwa maneno mengi sana ya Kiingereza, interesting, fabulous, tremendous. Yani magoli, yani unajua kuna vitu ambavyo vinakuja vinakuwa automatically hyped, yani haupangi kwamba iwe na hype hiyo, lakini yani vinakuja tu vile vitu. So nilikuwa naona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni very special, unajua. Alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu na amefunga. Na mazingira yenyewe ya goli kufunga, unajua yani ilikuwa ni unpredictable. Ni mpira ambao umekuja ukaja ukakaa, yani katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu, na kwenye post Bengo akafunga kwenye far post na likawa ni goli lake la 17. Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa magoli mazuri kwangu kwa kutangaza, na ilikuwa ni moments moja kati ya moments nzuri. Na unajua katika matangazo ya mpira hasa ya TV huwa yanategemea zaidi kitu ambacho kinatokea nje ya uwanja, kwa maana ya ambiances, yani mashabiki wanapokea vipi.
Walikuwa nao wanataka, yes.
Yeah, sometimes unajua unaweza kukaa watu wakajiuliza, huyu Ngoda kwa nini goli la Coast yani alikuwa na amsha kama vile. Yani ni jinsi ambavyo huku nje zile kelele, unajua ile vibe lile ndio ambalo linafanya hata mtangazaji atangaze vipi goli. Kwa hiyo nimefurahi kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina moments hizo nzuri, moments ambazo zilikuwa zina maana katika race ya ufungaji bora. Ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kutangaza, lakini pia ilikuwa ni mechi nzuri kwangu kufungia msimu.
Shukrani sana.
Asante.
Nashukuru Mungu, Saido nadhani kiatu cha kwake, kama kweli watasimama kwenye mstari, Saido anabeba kiatu na amepambana, amejitahidi Saido kupambana mpaka pale alipofikia Saido. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kiwango alichokionyesha Saido, amewaonyesha ubora mkubwa alionao Saido mpaka hapo alipofikia. Yeah.
Mwakitalema umekuwa mchezo wa aina gani? Kila mara mko mnasema mpe Saido, mpe Saido. Ni kama timu, mashabiki wote mlikuwa upande wake.
Tulitamani sana Saido apate kiatu kwa sababu amepambana toka akiwa Yanga Afrika, toka ameenda Geita mpaka amekuja sasa kwenye damu yake. Amepambana Saido Ntibazonkiza na ninaamini amebeba kiatu, na sisi ndio furaha yetu wana Simba kwamba Saido Ntibazonkiza amebeba kiatu.
Kwa namna yako unavyoona, kwa sababu kamati bado haijasema nini kigezo.
Sio swala la kamati. Hata ukiangalia kwanza, ametokea nyuma, amekwenda kumkuta mtu ambaye alikuwa amesimama muda mrefu. Pili, ukiangalia tukienda kikanuni, Saido ana assist nyingi. Ukienda tena kikanuni zaidi, Saido anaongoza kufunga goli 5 kwenye mechi moja. Pia ukiangalia ni kiungo, sio forward. Kwa hiyo ina maana Saido ana vigezo. Kama wataleta figisu zao, wataleta fitina, wamnyime tu Saido kiatu, lakini kiatu ni cha Saido Ntibazonkiza.
Imekuwa mchezo wa aina gani? Kuna furaha, na leo ilikuwa ni mechi ya kuagana wachezaji na mashabiki.
Waache, tulikuwa tunawaangalia Kosti, wana bahati hawajashuka daraja, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake leo tulikuwa tuna raha tuwashushe daraja wote viherehere, lakini kwa kuwa yeye amebaki, tutakutana naye msimu ujao.
Mmejisikia furaha kuagana na wachezaji wenu kwa ushindi?
Sisi tumejisikia furaha sana, hawana baya, wamepambana kadri ya uwezo wao. Tunawaombea Mwenyezi Mungu, watakaobaki, watakaoondoka, Mwenyezi Mungu awajalie huko waendako wakapambane. Watakaobaki tunawaombea Mwenyezi Mungu awasimamie katika ligi inayokuja na mashindano mengine ya kimataifa.
Peter Banda ni kama majeraha yamemwandama kwenye warm up, ameumia na ameshindwa kuanza, maana alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Unajua unamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapanga hili na wewe ukipanga hili, kwa yoyote ya Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu tu ampe afya njema, apone, arudi katika utafutaji wake, kwa sababu mpira ndiyo riziki yake.
Msimu huu bila shaka hamjaridhika, lakini na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu hamjapata chochote,
Na nini? Hapana, tumeshinda miaka 4 watu wamepata shida. Kwa mimi roho kwatu sina baya na Simba wala wachezaji wangu wala mashabiki wa Simba. Hii ni kipindi cha mpito. Waswahili siku hizi wanakuambia kwani vina muda? Havina muda.
havina muda.
Havina muda.
Havina muda kweli.
Tusubiriane msimu ujao, havina muda.
Tarehe 12 nani
Mwakitalima,
Naam.
unamwombea dua?
kesho watani zenu wanaenda kufanya parade ambayo wameitangaza rasmi. Unafikiri kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba mtakuwa tayari labda kusapoti?
Mimi sina muda kushirikiana na watu wa Yanga Afrika kwa sababu yani sina muda kabisa yani. Yani hata siwaombei mema maisha ni mwangu. Yani watu wa Yanga mimi simuombei hata mema, kuanzia mshabiki mpaka wachezaji wao. Hakuna mchezaji yote namuombea mema. Kisha
Naomba tusikilizane, tuende hatua kwa hatua. Leo tumemaliza ligi, tumemaliza kibabe, hatujachukua kombe, lakini tumemaliza kibabe, si ndio maana yake?
Ndio.
Wamelala tena, wamelala dolo, wamelala wanakoroma, wache tena kwa Simba. Amani shuka, kumekucha, baridi limeisha, mchezo umeshaisha.
Leo kule Mbeya kulikuwa kuna jambo na hapa Uhuru kuna jambo, Azam FC kuna jambo, wamempiga mtu kama 8 8.
Nane, nane.
Hapa lakini leo tunaona.